Pamoja na kupata hati safi kwa miaka miwili mfululizo, lakini vyanzo vyetu vya mapato vimekuwa viridhishi sana. Fanya maboresho kwenye ushuru wa mazao. Zao la mkonge limekuwa halilipi ushuru wa mazao kwa miaka mingi, wamekuwa wakilipa ushuru wa huduma kwa maana service levy. Zao la chai imekuwa ni zao ambalo halilipi ushuru wa mazao. Wameendelea kutii maelekezo ya makubaliano ambayo yanaenda kinyume na sheria ya Bunge. Lakini kama mkuu wa mkoa, msimamo wangu mimi, hatuna sababu ya kuendelea kutengeneza makubaliano wakati kuna sheria. Panapokosekana sheria ndio mnatengeneza conventional wisdom zinazowapelekea kuwa na MOU au makubaliano ya mikataba aina yoyote. Kunapokuwa na sheria, hakuna sababu ya kukaa mnaweka wisdom wakati sheria ipo inatawala na inaongoza utaratibu. Kwa hiyo mimi ni imani yangu juu ya kutafasiri utekelezaji wa sheria ya ushuru wa mazao kwenye zao la chai, watazingatia sheria inavyotaka ili hatimaye halmashauri zetu ziweze kupata stahiki. Sisi kwa upande wetu tutaendelea kuhakikisha tunafuatilia mapato haya hata kama itakwenda kinyume na matarajio ya mkoa. Kwa hiyo tuendelee kuangalia vyanzo vyetu vya mapato. Hata kama madiwani mtakuwa mmehitimisha vikao vyenu wiki ijayo, lakini wataalamu mna wajibu wa kuendelea kubuni vyanzo ili madiwani watakapokuja mwezi wa 11 wakute mmebuni vizuri na mmetengeneza mifumo mizuri ya ukusanyaji ili kusiwe na upotevu wa mapato yetu. Kwa sababu mambo mengi tumeyazungumza, niseme mambo mawili. La kwanza, swala la kuimarisha uhusiano. Rasi amesema hapa na mimi nimeona liko tatizo katika management ya halmashauri yetu. Aidha wakuu wa idara na walio chini ya wakuu wa idara hawatimizi majukumu yao, au mkurugenzi ana udhaifu wa usimamizi. Sasa kama nyinyi wakuu wa idara na walio chini yenu ndio wahusika wa matatizo haya, nimeshamwagiza Rasi wiki ijayo aje afanye kikao.
Makusanyo yetu ya mapato ya ndani ni kitu ambacho tunatakiwa tuzingatie, na nafikiri management mna jukumu la kufanya hiyo kazi, lakini pia baraza la madiwani na madiwani, kwa kuwa nyinyi mko kule kwenye ngazi zile za ufuatiliaji, mshirikiane na management, muwe jicho la pili. Mkiona kama hela zinakuwa na ufujaji na nini, mnajua jinsi ya kuzifuatilia na kuweza kuripoti ipasavyo, kwa sababu nyinyi ndio waangalizi wakuu. Kwa hiyo mimi nadhani hapo tujitahidi sana, kwa kuwa viwango vya makusanyo ya mapato ya ndani kwenye taarifa ambazo zipo sio mazuri sana, asilimia bado haijafikia kiwango ambacho tunakitegemea au ambacho tumekilenga. Kwa hiyo tujitahidi kwenye hilo, na tukiweka msisitizo kwenye mapato, matatizo mengine mengi yatapungua sana.
Lakini pia kwa maelekezo aliyotoa ya RASI kuja kukaa na management ya halmashauri. Hili ni jambo kubwa, na nilipokuwa nasema tunatamani tuwe na hatua ya mbele zaidi ndiyo hii. Kama alivyokiri RASI kwamba kuna mapungufu kwenye halmashauri, akikaa na management watatusaidia kuweza kuona namna gani ya kwenda vizuri. Halmashauri yetu sio maskini, ina mapato mengi, lakini kwanza kuna uvujaji mkubwa wa mapato, hayakusanywi vizuri. Pia yanayokusanywa hayatumiki vizuri kwa kuangalia vipaumbele tulivyokuwa nayo. Kwa haya yote yakifanyiwa kazi, pia halmashauri itakwenda vizuri. Tulikuwa tunakusanya fedha kupitia kwa wazabuni, kwa mawakala, lakini mwaka huu tukaamua tutumie watendaji wetu wa vijiji na watendaji wa kata. Miezi ile ya mwanzo mtakuwa mashahidi, makusanyo yalikuwa mazuri sana, lakini baadaye makusanyo yameshuka. Ukichunguza vizuri, moja ya sababu pia hata watendaji wanaokusanya kile kiasi watakuwa warudishiwe na wenyewe ambao kinawamotivate wafanye kazi vizuri, hakirudi. Kwa hili nao likifanyiwa kazi itatusaidia kuhakikisha kwamba tunaendelea kukusanya vizuri, tuendelee kusaidia wananchi wetu, lakini pia halmashauri iweze kwenda vizuri.